Speech ya Nchimbi imefanya viuaji havitalala, havitalala, lazima kifanye vikao. Washenzi wakubwa kabisa wakuma na zenu. Wewe Jakaya Mrisho Kikwete na wewe Samia na wewe Paul Makonda, kuma mako zenu mbwa nyie. Samia una akili zero kabisa, takataka ya jamii. Lo, speech utumii nguvu, mpumbavu wewe, mbwa kabisa. Ongea vizuri na taifa. Umejiweka madarakani, umemuua John Pombe Magufuli wewe mwenyewe Samia na kina Kikwete na wewe Makonda, mbwa nyewe kabisa. Mmeua wananchi na bado mnashikilia wananchi kinyume cha sheria. Pole pole mmemshikilia mbwa kabisa. Nyewe mnataka mumsafishe mpeleke huko kwa matako yenu, mbwa nyewe kabisa. Ukija ili linani, ili linani, ili li Paul Makonda, ili li Kikwete, vichaa nyewe kafiri kabisa. Najua hapo kikao cha Nchimbi si cha nchi hii, na waona tufanye haraka tumuue. Kuma mako zenu mbwa nyie, mumuue memuumba nyie mbwa nyie, mumuue Nchimbi memuumba nyie, mtakufa siku si zenu. Mungu achelewi. Ninavyomwomba Mungu nampigia magoti, nasema Mungu angusha kilio, angusha safina kwa hawa kenge weusi, mbwa kabisa nyie. Lo, ukiongea vizuri na uko nani vizuri, umetulia Magufuli na kauli chafu na bado unaua wananchi kweli Samia? That is a fucking shit. Yaani umekaa kwenye kiti cha kuzunguka kabisa. Halafu sasa tumkamate yule, tukamkamate yule, tumkamate huyu, tumkamate Gwajima, tumkamate huyu, tumkamate Heche, tufanye hivi, tumweke Sudani. Wewe. Wewe. Kuma mako zenu, subi bomu zenu, mnanijua mnanisikia.
Yajayo yanafurahisha sana. Mmeona hotuba za Nchimbi zinafichwa. Nchimbi kashajionea ni bora nusu shari kuliko shari kamili. Kashaona hapa kuzurika kuko pale pale, niseme au nisiseme, kuzurika kuko pale pale. Yaani mmemsikia anasema vijana simameni, pambanieni taifa lenu. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha nini? Hiyo hotuba haipo tena, imeshafutwa. Kazi kwetu vijana. Nchimbi ameona kuliko nife for nothing, it's better to live for something. Afe asaulike kama mnyama watu washerekee, au afe aache historia ya kiongozi bora aliyesimama na wananchi kipindi kigumu, na amejichagulia fungu hilo jema la kusimama na sisi wananchi, hata kama ni too late, lakini at least anaonesha kwamba anataka kusimama na wananchi. Na hii inaonekana huko ndani kuna bonge la ufa ambalo halizibiki tena mpaka wabomoe ukuta. Ndio maana anadiriki kuja na kauli kama zile na kuwahimiza viongozi wenzake wajiunge kuongoza nchi kwa maslahi ya Watanzania. Yule pale mpaka anazunguka, lakini azunguki mbali, anazunguka hapo hapo. Iingie wananchi kichwani, iingie viongozi kichwani. Mpo? Mr. Heche, vijana tunasubiri kampeni ya Free Tundu Lissu ianze, tuko tayari, more than ready. Tundu Lissu aachiwe haraka sana.
Jamani, hao kenge hawajaongelea chochote kuhusu mauaji ya Watanganyika yaliyofanywa na Samia Suluhu Hassan, yaliyofanywa na Jakaya Mrisho Kikwete, yaliyofanywa na Paul Makonda. Huyo Ngone kunasema ameongelea mambo ya mauaji, akasema kwamba taifa watoto wameuliwa vibaya. I'm ask you motherfuckers. Hawa wambea wa mtandao, vimburu, vinyago vya mpapule, matahira, ma zero brain. Huyu Samia ameua hata aende wapi? Tume ya mchongo hatuwataki, tunajua kila kitu. Samia ameua na hakuna mtu asiyejua hilo. Jakaya ameua, Paul Makonda, msijipitishe pindishi kwa mamako zenu mbwanye. Mataira.
Ila Watanzania kwa kurukia. Yaani mpaka mambo ya Lissu sasa hivi yani ni kifo cha sijui nani, kifo sijui cha nani. Tumefiwa na watu mamia kwa maelfu. Kenge nyie. Haya ndio mambo ya kuendelea kushindilia. Marekani wamepiga kelele kama tulivyo.
Piga kelele sisi, je, mmekalia tu, kafa, sijui nini na nini, si vitu gani gani. Sisi tumefiwa na watu mamia kwa maelfu. Wameuawa na Samia Suluhu Hassan. Wao sio wamefanya njama kumuua huyo demu huko ili wajitangaze. Watangaze utalii wa Zanzibar. Sasa kimebuma, kimewalamba. Ni mambo ya free Tundu Lissu, free Polepole, free wakina Mdude, free wakina Soka na wengine wengi Watanganyika ambao wamewekwa kwenye mahandaki. Huyo msichana simjui na sitaki kumjua. We have a lot. Nchi yetu imetushinda sana. Tunahitaji kupigana na haya majangili. Ndio maana hayo yote yametokea. Ndio maana hayo mambo yote yametokea. Sipendi mimi kurukia rukia tu. Yaani Watanzania sometimes kikitokea hiki wanaruka, wanaenda wanajaza. Yaani guys, tuna vitu vingi, tuna hivyo. Kuna huyu mshenzi malaya mbovu Samia kajikaiba mabilioni matilioni. Kama familia yake, afa nikwambia sisi wananchi mfanye kazi, jasho lenu ndio inatakiwa kulipa hii. Kuna vitu vya ajabu na vinakera sana. Ndio tumekopa mkopo mdogo tu, lakini hilo jasho lenu, si mnanielewa? Hilo jasho lenu wa Tanzania mnahitaji kulipa hili deni. Yaani sijui mwanamke ana matatizo gani kwa kweli. Yaani huyu ni kilanga sijawahi kuona. Halafu akisikia mwanasiasa wote anaongea kihekima. Huyu anataka urais huyu. Anakuja, oh jamani huyu hapa. Hata hekima unakosa. Jinsi ya kuongea hekima tu unaikosa kuongea. Dudu Bwasha haliwezi kupona ili Dudu Bwasha. Lakini tulieni, bomu lake lipo. Endeleeni kuweka 200 300 wa Tanganyika. Endeleeni kuweka 200 300. Ili Dudu Bwasha nitawafurahisha. Nitawafurahisha wa Tanganyika. Kuna ambao wanabeza anakuja tu kwamba sijui nini. Sasa siku anakula pilau ndugu zangu, nyie msikimbie. Maana Samia mwenyewe toka ameshatoka nduki. Yuko sijui Dubai, maana ana nyumba kama zote Dubai hapo. Sio atakuwa Doha, sio atakuwa Turkish na Turkish hapo. Atajua mwenyewe na malaika zake na wanaye. Kikwete sio atakuwa Marekani, maana ana nyumba kama zote Marekani. Uingereza usiseme, hakuna nchi ambazo Kikwete hana nyumba, wameiba matilioni matilioni. Hao wote atakapokuwa natoka nduki na watoto wao. Sijui je maboyo mtakuwa mko wapi? Sijui je mtakimbia wapi? I don't know motherfuckers. Kufuatilia vitu vya msingi. Sasa hivi kuna hii kimbunga. Kimbunga cha nani? Kimbunga cha Lissu. Sasa hivi naanza kuongelea mambo sio ya michango. Mambo sio ya Nyankone aliyelipwa milioni 500. Vitu vya kipumbavu. Mnashindwa kuongelea mambo ya Lissu ambaye yuko ndani. Watanganyika, watu wanaoposti hivyo vitu wapigeni chini kabisa, msipite kwenye peji zao. Mnashindwa kuongelea vitu vya Polepole. Polepole anayetaka kusafishwa na hawa au kina Paul Makonda. Hawa kina Paul Makonda ambao amemshikilia Polepole hapo Kigamboni hapo kwenye kambi la jeshi. Mnaenda kuongea vitu vya kijinga vya kina Joani, mtoto mwenyewe yule miaka 23, si 22, si 21. Vitu ambavyo sio vya msingi kabisa. Mnaacha kuona kwamba Samia kakopa mikopo bilioni trilioni ngapi? Nani anahitaji kulipa wewe na mimi? Tulipe kivipi hela kakopa na mabwana zake tukalipe sisi? Mnashindwa kufocus na vitu vya muhimu. Kufocus na kina Recho Dango ambao tunaletea OG kabisa, vitu ambavyo vya ndani kabisa. Mnaenda kupigania vitu vya kipumbavu. Ndugu zangu, wanaopost vitu vya nonsense, achaneni nao. Msipite kusikiliza vitu vya kijinga ambavyo hakusaidii chochote katika taifa. Na wao wanapenda hivyo. Wananchi tuwaweke busy na vitu vya nonsense. Tuwaweke busy na mambo ya nonsense. Huo ni ujinga. Jamani, jamani, maandamano ya Lissu. Wanasema kiwewe, kizunguzungu, kibwana bwana. Tarumbeta la Lissu liko pale pale.
Free Tundu Lissu, free Polepole. Huo upumbavu wenu mtaka kufanya watu wawe wapumbavu mtandaoni, sio kwetu sisi tunaojielewa. Mimi nimeblock akaunti zangu 120, lakini sijafa moyo, sijafa moyo. Japokuwa kuna Tanzania wengine wanakufa moyo, jamani chana. Japokuwa kuna Watanzania wengine wanakufa moyo mapema. Mimi sifi na niko na nye na bomu lenu liko pale pale, wajinga wakubwa kabisa. Watanzania mpate akili. Huyo mjinga anayechangisha sio hela sio ya vitu gani gani, dakika milioni 500 anayo, angenunua kama ni gari la kibanda ananunua. Ndio kapewa hela ya vitumbua milioni 500, hela ya mandazi. Kaja kaleta kuchafua wenzake, alafu Watanganyika walipokuwa pumbavu na bado huyu msenge muuaji Pomakona anaenda kutoa tena milioni 10 kai kapeleka kwa sababu katika show hili limeenda. Tulichokuwa tunakitaka ni hiki, na pesa aliyeipeleka ni nani? Ni Chalamila mwenyewe akampa ile pesa. Ile pesa imetoka kwa Samia Suluhu Hassan. Unaona vitu vya kijinga hivi. Watanganyika, amkeni, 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 msikubali upumbavu huu kabisa na kutumika vitu vya kipumbavu. Msikubali kutumika kumamako zenu. Wanaochangisha gari mtandaoni ni nyinyi mnaochangia kwenu, kwenu mna gari? Au wewe unayechangia hata kama itoa 500 una gari kwako kweli? Mwenzenu kalipa milioni 500. Yule Kobe si Ngome si ni vitu gani kalipwa milioni 500 na Chalamila. Akaingia akamtukana mwenzie. Leo Watanzania tu tunaambiwa changeni, wewe mchanga 500, wewe mchanga 200. Wewe una gari hiyo 500, bado unaenda ukakae sehemu uagize hata mshikaki mmoja ule upate afya. Mnachangishana vitu vya kijinga. Mnajua Lissu yuko ndani. Hawataki tuongelee mambo ya Lissu, hawataki tuongelee mambo ya Polepole, hawataki Watanganyika waongee kuhusu deni ambalo amechukua Samia Suluhu Hassan. Tuna deni kubwa taifa ambalo ni wizi wa kwake mwenyewe Samia. Hawataki tuongelee vitu vyao vya muhimu vya kipumbavu wanavyovifanya kuhusu taifa. Wameingiza familia zao, wako serikalini. Yeye kuna ndugu yetu hata mmoja ambaye ni balozi wa nyumba 10. Wanataka kuwafanya bize mwe na vitu vya kijinga, vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga. Mjitambue. Mjitambue Watanganyika. Hao watu wamejifia kwamba naenda upande huyo mwanamke. Mngekuwa najua ni nyoka waliouliwa watoto wote huko, ni msijaribu kutoa hata shilingi moja yenu. Ni shetani ambaye amelipwa milioni 500 kuja kuwatukana wenzie. Mkae mnajua kabisa. Kaja kumtukana yeye, kaja kumtukana nani? Martha Mwaipaja. Kaja kamtukana mtandaoni, kashapeleka milioni 500 zake hizi kaika pembeni. Mwingine hajui kinachoendelea, unachangwa nani ambao anaingia mtandaoni, changeni, sijui nini kulialia mtu lizima ovyo. Ni mtu lizima ovyo, sina inaitwa ni sijui vitu gani. Sasa hata kuliweka mjini kabisa ni pumbavu. Watu wana vitu vya kijinga jamani. Maandamano yako pale pale. Si mnanielewa? Maandamano ya Lissu yako pale, mtu wa Lissu Segerea. Free Polepole, tunahitaji Polepole achiliwe. Wakina Mdude, wakina nani, wakina Soka wako ndani. Watu wote ambao wana hatia wako ndani. Nyie mnaanza kuongelea vitu vya nonsense ambavyo yani haviwezi kukusaidia kitu chochote. Leo unajinyima wewe ambao una hata shilingi moja, unaenda kuchangia watu ambao wana milioni 500 wamekuja mfukoni. Acheni vitu vya kipumbavu. Chalamila, usenge mnaopanda huo mtauvuna kumamako zenu. Amelipa watu pesa wamuongelee, waongelee mambo ya uchaguzi na nani ya tume, kwamba tume imeenda vizuri, sijui rais yule amefanya vitu vizuri, sijui vitu gani gani. Mnapoteza muda kina Abdul. Mnapoteza muda kuchukua watu, mnawapa shilingi 2000. Mnawapa watu 2000 kweli wamuongelee Samia, waongelee kuhusu tume, kwamba tume imefanya vizuri wapi? Hakuna tume, hakuna mtu asiyejua aliyeua Samia. Sumai, video zako ziko unashuti watu, na sio hizo tu, na hizo zimetoka tuseme bahati mbaya, ukutaka zijulikane, unajuta mpaka kesho kutwa. Leo Sumai yuko Kenya anawafuatilia Mbaruku na Bill kukutana huyo DJ wao, DJ anayewachoma kina Mbaruku wale watangazaji wa 47.
Kutoa milioni 150. Milioni 150 nyie hapo. Wamekuja kuongea kina Baruku wenyewe kuja kuongea na mimi nishaliongelea hilo. Mna watu pa watu hela eti semeni kuhusu tume ilikuwa inafanya vizuri bla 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 bla. Jamani, mnafuata watu ambao hawana hata simu za mtandaoni, hawazijui, hawana hata simu, hawajui mambo yanaendaje, hawana hata TV. Gosh. Hakuna asiyejua kama Samia ndo muuaji, Paul Makonda kama ndo muuaji, Kikwete kama ndo muuaji, Ridhiwani kama ndo muuaji. Hakuna asiyejua hilo. Kwa hiyo fungeni zipu zenu za mdomo, acheni kufanya vitu vya nonsense. Watanzania, muachane na hawa wambea mtandaoni, muachane kabisa, mjitambue, muachane na wambea mtandaoni. Wambea mtandaoni, wakati tumepata msiba mpaka leo kesho, hawakuwahi kuinua mdomo wao hata kidogo. Wambea wanajua Watanzania wanapenda umbea, yaani vitu vya nonsense nonsense. Utasikia Diamond kaoa huyu, Diamond karudiana na huyu, Diamond kafanya hivi, huyu si kafanya hivi, si vitu gani gani. Achaneni na huo uchuro wa taifa, huo ni uchuro. Hii taifa haliwezi kuwa na akili bila nyewe wenyewe kuwa na akili wenyewe timamu. Mnaenda kujazana kwa vitu vya kipumbavu kabisa. Huku akina Maria anaongea taifa, aku. Wakina Letoda, akina Luluvazi hao, aku. Wakina Tanzanite, atu. Wakina Eva wapi? Mnaenda kujazana kwa vitu vya kijinga sana. Na wanakuambia kila siku hao wambea. Wanakuambia kabisa Watanzania wanapenda tu umbea. Akili ni hamna. Ni mazero brain. Na wao wanaletea vitu vyenu vya kipumbavu. Na nyewe mnaenda, yaani mmekosa mwelekeo sasa hivi tena. That is really bad. Sisi tuko Ulaya huku, mimi tuko Asia, hatuwezi tukafanya chochote. Hatuwezi kusema kwamba tumekosa hasara tukasema tusiongelee kuhusu Samia manini. Kuhusu kupoteza chochote. Lakini why nisifanye hivyo? Kwa nini nisimseme Samia ambaye ameua watu? Ni kwamba napenda taifa langu kuliko kitu chochote. Mimi nimeacha vitu vyangu vyote, I will say that. Lakini nyie mpo tu hapo. Mimi nimekuwa nimeblokiwa akaunti 120, 120 account. Ingekuwa ni mwingine ambaye kutoka kata tamaa, ameshakata tamaa. Mange yule pale hana aliongelea taifa. Lakini mnaenda kujazana kwa miziki, vitu vya kipumbavu, si kwa kina Kajala, si kwa kina Harmonize, si kwa kina Rayvanny, si kwa nini, vitu vya nonsense nonsense tu hivi. Harmonize kaenda nani Kenya, kapeleka nini? Kapeleka unga. Miunga kapeleka. Ukona miunga kapeleka vitu vyake. Pale wana target kabisa mtu ambaye yuko pale airport. Ni walikuwa ni watu wao ndio muda anaingia Kenya. Kwa hiyo acheni kuwa mnafuatilia vitu vya nonsense nonsense. Mjaribu kujua taifa linaenda vipi, limepatwa shida gani, limepata tatizo gani and all that things. Halafu nakuwa nasikitika sana na naona tuna taifa la kipumbavu sijai kuona. Wataifa watu wa kipumbavu sijai kuona. Utasikia wewe mdangaji, utasikia muda wa kwenda kujiuza. Je, ni hamjawahi kufikiria vitu vya sense? Yaani mnafikiria mtu kujiuza, mkono mtu kapendeza bila kujiuza, anaenda kudanga, anaenda kufanya nini? Hapana guys. Japani hairuhusiwi kujiuza and kudo all that things. Kuna sehemu special na gari inakuja kukuchukua, inakupeleka, unakaa, unamaliza, inakurudisha nyumbani. Hauruhusiwi kwenda anywhere. Hivyo vitengo vipo kabisa, ni kampuni zimesajiliwa na serikali. Ukitaka kununua unaenda huko. Huko mwenyewe unajiuza, unachukua hela mtu mwenzako Segerea, inakuhusu. Haitakiwi na hairuhusiwi. Sasa Nasikia mtu yani watu mnaropoka kabisa. Tuko nchi za kwanza hizi. Hatuko kwenye vijiji vyetu huko vya Tanzania vya miaka 70 ya nyuma huko, maendeleo ya Japani miaka kama 70 huko nyuma, ambapo Tanzania sasa hivi ilipo. Tunasema sasa hivi Tanzania inahitaji maendeleo na viongozi wenye akili timamu wanaojitambua, sio kama kiongozi kama Samia ambaye ni muuaji, mtekaji ambaye amejaza familia yake Ikulu na ndugu zake na mabwana zake. Hatutaki viongozi wapumbavu na mafisadi kama kina Kikwete au kina Paul Makonda. We don't need that shit. We don't need it. Tunamaanisha. Lakini mkisikia ufocus na vitu vya sense, sio vya nonsense. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezi kukufikisha popote. Mmezaliwa msikii mziki? Ulipozaliwa tumboni mwa mama ulizaliwa kwamba kuna mziki umetokea hapo kwenye 18? Hapana. So mnahitaji kufocus na vitu vya maana. Na mpiganie taifa hata kama mko huko, msifocus na vitu vya nonsense. Natamani siku moja kuwabamaza Watanganyika. Natamani siku moja niwabamaze, niwaambieni ukweli. Mnatia hasira sana. Viazi je, tena vichungu vile sio vitamu. Well guys, Sumai yuko Kenya. Sumai yuko Kenya kwa mipango maalum. Wanawafuatilia nani 47 ya Kenya, watangazaji wa 47 ya Kenya ambaye ni Bill pamoja na Baruku. Wanafuatiliwa sana na nia yao sana ni kwa ajili ya kutaka kuwaua. Kisa tu wanamsema Samia. Sasa Samia ni nani asiseme? Hiyo takataka ni nani asiseme muuaji? Hajachaguliwa kweli na wananchi, kachaguliwa sijui 90 na ngapi? Ni kweli anaenda kuhamishwa jeshini, hajahamishwa jeshini. Hajachaguliwa na mtu. Na hiyo operation iko chini ya Makonda. Operation hiyo ya kuwafuatilia wa Kenya iko chini ya Makonda na Abdul ndiye anayetoa nani pesa. DJ wao ameahidiwa milioni 150. Kakunja nusu. Anakuambia kazi kimalizika watoe nusu. Wakenya msiwe namna hiyo kutaka kuuziana wenyewe. Kwa ajili ya wao wauaji wa Samia. Samia ni muuaji, mnalijua hilo, ni mtekaji. Samia anawafuatilia sana wa watu. Amewaambia lazima wapotezwe. Hichi sio kitu kizuri, sio kitu kizuri kabisa. Nimeona Mr. Baruku kaja kaongea. Hiyo sio kitu hata kizuri hata kidogo kwa kweli. Vitu vya ajabu, yani mtu asitoe kasoro ni tatizo. Mtu akiongea hili ni shida. Hao ni watangazaji wa TV ya 47. Ni watangazaji wa 47 ya Kenya. Bili leo amekuja kuongea. Ngoja nionyesheni interview yake ya Mr. Bill. Interview yake hii hapa.
Ya, ni kweli serikali ya Tanzania inaniwinda mi personally na
Cut.
Ya, ni kweli serikali ya Tanzania inaniwinda mi personally na my co-presenter, manake wana hawapendi tunapofanya, tunasema ukweli. Najua serikali ile ya Tanzania ni ya kiimla, haikuchaguliwa na wananchi wa kweli, ilikuwa serikali ambayo imeiba kura na ikaua watu.
Kabisa tukuwachagua. Ndio.
So sisi kama maskani tukiangazia, wanatuwinda, wametumia mpaka mademu, lakini tumeresist.
Ndio.
Wametuma watu, tumeresist. Sasa hivi tunavyoongea tunasikia kwamba wanatumia mmoja mfanyikazi wetu, wanampatia 150 million ili expose na gari zetu mahali tunapoishi.
DJ. Kabisa niliwaambia. Umeona kuja kusema.
So sisi tunasema let them come, lakini kuna mambo ni kwamba a journalist is not a criminal. Mwandishi wa habari sio criminal, yeye ni mtu ambaye anatangaza kitu kiko. So kama kwa mfano una feel vibaya kwa sababu mwandishi wa habari, bwana, tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja, lakini hatutanyamaza kusema ukweli. So kama kwa mfano umeua, utasema umeua. Hatuwezi kupaka mafuta kwa chupa kusema kwamba mambo ambayo hujafanya.
Aliua ni kweli 200%.
Yale tunaotangaza ni ukweli, hakuna kitu tumetunga.
Samia umeua, Kikwete umeua, Makonda umeua.
Manake ukisema umechaguliwa na asilimia 97 kisha alafu sherehe inakuwa held ndani ya kambi ya jeshi, wewe umechaguliwa na wananchi ama umeiba kura?
Sumai ulishika bunduki kabisa umeua. Kabisa.
So tunawindwa kweli.
Ameiba kula huyo Kilanga.
Hata sasa hivi nasikia kuna mmoja hapo ameshaingia nchini anatuwinda.
Ndio.
Sisi tupo, kama imeandikwa tutadedi, tutadedi.
Anawaambia kumeshasikia kwamba kuna mtu yuko nchini ni Sumai. Sumai yuko Kenya Kaenda kukutana na watu, kukutana na huyo DJ kwa ajili ya kuwafuatilia 47. Na amesema kwamba kuna gari zao zinataka kuwekwa kitu, gari zao zinataka ziwekwe kweli vitu. Na uzuri ni kujaga kuongea na wao kuja kuongea hivyo hivyo. I say au hapo na operation iko chini ya Makonda. Na unajua Makonda ni kingasti cha Samia. Makonda anamgonga Samia, Kikwete anamgonga Samia, Mombo anamgonga Samia, Abdullah anamgonga Samia, balatu. Watu wanapenda trending za kijinga za kipumbavu. Mmesahau mambo ya nchi, mnamfuatilia huyu mtoto ana miaka 24, sijui Joani. Huyo mtu mzima ovyo kashapewa zaidi ya milioni 500. Yule mama mtu mzima kapewa milioni karibia 500 kuja kufanya kiki za kipumbavu kuwaongelea watu ambao hawamuhusu. Halafu tena leo tena mnachanga gari, si mnachanga gari, si huyo Joani, si vitu gani gani. Mbona yule msichana ni mdogo sana na anaga tatizo na mtu, yuko biza na mama yake. Of course ni vizuri sana kuwa na mtoto anayekupigania. Ukimchokoza mama yake anakupandia. Lakini imeacha mambo ya nchi. Mambo ya nchi, mnafuata vitu vya kipumbavu kabisa vya kijinga. Na Chalamila ndio bichi wake kama boga la kiangazi, shetani kabisa huyo. That is bullshit. Achana na vitu vya kipumbavu. Ni kupigania taifa. Ni kupigania taifa, taifa, taifa kwa kwenda mbele. Acheni vitu vya nonsense kabisa. Kenge wa Tanzania, Nkone alilipwa. Nkone alilipwa na Chalamila. Si mnanielewa? Nkone kalipwa na Chalamila karibia milioni 100 hizi. Milioni 100 hizi 500. Milioni 100, 200, 300, 400, 500. Na ndio maana kwenye hilo swala lao sasa umeona wananchi, oh, kama umeingia huruma wanachanga. Na Paul Makonda kaingia wapi? Ili isijulikane nafo linaloendelea. Katoa milioni 10, si milioni 10, si milioni ngapi, I don't want to know. Mnajua hawa ni wauaji, tumewaambia watakuja na kila aina ya design. Hawa ni wauaji kabisa. Nkone kalipa milioni 500. Milioni 500. Milioni 100, 200, 300, 400, 500. Hiyo mnayochangia ya gari, naona tu huko alipo anacheka. Watanganyika mliouliwa familia na vitu mnavyoona vinaenda, na ndio maana umeona mpaka hawa wameingilia, kwa sababu yule ametumika na hii serikali haramu, na wanaona hiki kitu kimeenda, na hivi vitu ndio wanavyotaka wananchi. Mfocus na vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga. Yule Nkone kalipwa milioni 500 bila upande wa pili kujua kitu kinachoendelea. Si mnanijua mimi nakuaga nikuja niko real. Na ndio maana yule mtu akapata amepanic na akaja juu. Hizo vitu Nkone kalipwa milioni 500 kuchanga gari kwenu huko, mnajinyima 10,000 20,000, nyinyi wenyewe hata hela ya kula hamna. Hela ya kula hamna. Mnaenda kulipa vitu vya kipumbavu. Eti mchango mchango my ass. Acheni kufanya vitu vya kijinga, kuendelea kuwapa vitu vya kipumbavu na vitu ambavyo havina hata sense. Nyie akili hamna kabisa, maziro brain. Ndugu zangu, tunapigania taifa na sio huu upumbavu unaoendelea Tanganyika, mjielewe. Hao wakina Paul Makonda wanajua Tanzania ni wapumbavu. Mnapenda vitu hivi vya ugomvi vitu, na ndio maana kaagizia kwamba unajua mamake si vitu gani gani alisema sijui nini, ushahidi alioleta uko wapi? Mtu yote anaweza kaongea kitu kwa kumchafua mtu. Nkone kalipwa milioni 500, ni shetani kama shetani wengine. Na nyewe Paul Makonda na Chalamila kuna mama zenu na wajua wasege barini nyie. Kuma mako zenu mbwa kabisa. Samia kuma mako. Nyo mnalipa pesa kwa vitu vya kijinga. Hawataki muongelee kuhusu tume, hataki kuongelea chochote, mauaji, mfanye nini? Mkalie na ujinga wenu ofu. Acheni kufuatilia hao wambea mtandaoni wanaongea vitu vya kijinga, acheni kabisa. Leo hii Joani ndo dili mjini. Mtoto mdogo yule. Sio mambo ya kupigania Lissu aka, sio mambo ya kupigania Polepole aka, sio mambo ya kuwapigania wakina Mdude wala wakina Soka wala.
Nyie mnaochangisha, nyie hata kama mama zenu, baba zenu, ndugu zenu, nyie mnaotoa hata 200 500. Mamako mzazi hata kama bajaji anayo, baskeli anayo. Kwa nini usiweke hiyo 500 500 1000 uliyoitoa ukaweka ukamnunulia mamako? Hawa ni wauaji, niwaambie watakuja na kiki za kila design. Watakuja na kiki za kila design mtandaoni. Watajaribu kuongea vitu, kuwatoa kuongelea vitu vya muhimu. Achaneni na vitu vya kijinga. Ni Lissu, ni Polepole, ni wakina Mdude, wakina Soka, wawe free. Na kumtoa huyu muuaji jangili Samia Suluhu Hassan madarakani na familia yake, na huyu Kikwete madarakani na familia yake. Hao ndio virusi wa taifa. Kuanza kuongelea vitu vya kijinga, kufuatilia mambo ya kipumbavu na mambo ya wambea ambao hawana kichwa wala miguu, hawajawa na sisi toka tumefiwa na bado wameuawa. Achaneni nao, kina Kalimasoi sio ndani, achaneni nao. Achaneni na ujinga huo Watanganyika. Mimi niwaambia nimeacha kazi zangu tu, labda napendeza na nini na nini. Kazi zangu zote nimeacha. Mimi nafanya biashara za gari nimeacha. Nafanya kazi kwenye kampuni hizi mbili nimeacha. Na bado nafanya muziki nimeacha kwa ajili yao.
Yaani nyie tu bado mnasimama kusikiza vitu vya kipumbavu. Watanganyika, I wish niwarapue makofi. Samia kumanyoko zako wewe hapo na Kikwete na Paul Makonda. Msubiri bomu lenu kama kawaida yangu. Msubiri bomu lenu liko pale pale. Washenzi wakubwa, maibilisi kabisa, mafirauni.
Tanzania, nilishakuja kuambia watakuja na vitu tofauti tofauti. Sasa mnaanza kushika kweli masikio kweli Watanganyika? Nyie na kushika masikio kweli nyie? Kuacha kumfikiria Lissu, kuacha kufikiria Polepole akina Mdude kweli nyie? Bwacheni hizo bwana. Yaani nyie ni kuacha kufikiria kwamba hao wauaji, watekaji wanatutoa kwenye line. Mnafuatilia vitu vya kijinga. Na yule mtu mzima kaambia shikilia hapo hapo. Msiwe kwenye focus. Vitu vya muhimu ni kujua taifa linaenda vipi na tuingie vipi na tuwapangue vipi. Sio mkitoa mkojo huu hapo, mkojo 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 wote mnaenda huko. Na hilo ni tatizo sana la Watanganyika na ambalo wameshawajua. Wakija na kitu kimoja mkikipokea wote mnaenda mnahamia huko. Mnahamia huko, mtakuja kujishua umeshakucha. Wao wameshatoka, wameshafanya vitu vingi, wameshaua watu karibia 30, 100, 30,000, 50,000 ngapi huko. Wewe wameua huku, kumbe wameua huku, wakuletea tena kitu kingine. Mnakohamia tena sehemu nyingine huko wameshaharibu. Mtarudi tena huku, yani mjaribu kuwa mnapata akili hata kidogo jamani. Ile ombea mtandaoni muache kutumika. Wambea mtandaoni, wambea yenyewe acheni kutumika. Waliwaambia watashika media kwa sababu gani? Ilikuwa ni bei gani kwa ajili ya hao social za mitandaoni? Kushindana na sisi wanaharakati. Na ndio maana unaona wambea wengine wamekuwa kama watangazaji kwenye peji zao. Nikila leo unajua imekuja hili. Bwana imekuja hili. Unaambia kuna ombea huu, kuna kitu hiki jamani. Wewe sijui nini, kuna msenge kafanywaje, kuna bwana yake kafanya nini? Unajua bwana yule alikuwa na mimba. Mimba. Hiyo inakusaidia nini wewe kama Mtanzania? Inakupa kitu gani? Value gani kwa taifa lako? Mnashindwa kufuatia kwamba okay, Samia kafanya hivi, leo kaua huyu, kafanya hivi, kaiba mabilioni, kachukua matilioni, kampeleka huyu, anafuatilia huyu kumuua, anafuatilia kumtoa roho, anafuatilia hivi hivi. Hivyo ndio vitu kusema why kabisa, lazima sio mfuatilie vitu vya nonsense, vya nonsense. That is really, it broke my heart. Inanivunja moyo wangu sana kuona Watanzania akili zao ziko namna gani. Na ndio maana wanaojinga ujinga wa Tanzania ni wengi mtandaoni kuliko nchi yoyote mtandaoni. Wanafuatilia vitu vya nonsense sana kuliko nchi, yani nchi duniani, yani dunia nzima. Hivyo muache Mngekuwa mnafikiria maendeleo watu wangekuwa hawaibi, wanaua watu. Mngekuwa mnakuwa wakali sana kama mimi nilivyokuwa mkali. Mimi ni mtu ambaye siwezi kushikwa kibwendo, no, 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 hayupo. Nimeacha vitu vyangu kwa jambo hili la taifa na nitalikomboa. Japokuwa mnaombea wenu huko, lakini naomba nitawakombolea hii taifa lenu. Na ni mimi hapa. Nimewaambia mkae tayari kwa kunywa pilau. Nina maana yangu.
Haya magaidi yanapoteza Watanganyika kila kukicha. Kila kukicha. Polisi gani magaidi wa Samia na Kikwete? Mnapoteza watu kila kukicha, mnaenda mnawaua. Yaani tusipopaza sauti ndio kabisa wanapotea. Wengine hata tukipaza sauti hawaonekani. Mnahitaji kutolewa madarakani kwa fimbo. Yaani kwa viboko. Na waambieni mtakimbia nchi for real. Nyie ni wapumbavu kabisa, wajinga, hamfai. Hamfai kwenye jamii, kumana zenu mbwa nyie.
Jamani, maandamano, kimbunga mtoe Lissu is just coming. Maandamano, maandamano, maandamano ni kimbunga mtoe Lissu. So guys, tunawaomba kimbunga, kimbunga, kimbunga cha kimbunga mtoe Lissu, kimbunga kweli wa Tanganyika. Hakuna kulala na kimbunga mtoe Lissu. Mtake msitake jamani. Habari ndo hiyo, kimbunga mtoe Lissu, habari ndo hiyo. Mupo kimbunga, kimbunga kweli. Si mnajua kimbunga? Si mnajua kimbunga? Kenge, si mnajua kimbunga? Habari ndo hiyo. Kimbunga mtoe Lissu. So guys, kitaeleweka na tutaelewana. Lissu lazima atoke, awe hewani. Mwacheni Lissu. Unajua wenyewe na mnajitakaga heka heka. Mnamshikilia mwanaume mwenzenu jamani, kivipi? Yaani mshikilia mwanaume kabisa. Mtu hata moja jumlisha moja hajui. Samia jamani, anashindwa hata na mtoto ambaye hajazaliwa. Hatari kweli.
Constable Kenya